Ya dunia inapatikanaje?
Almu dunia unaipataje?
Nilifundishwa wapi?
Nilifundishwaje na inatokea wapi?
Tulifundishwa alfabeti katika juzu amma.
Tunafundishwa alfabeti kutoka kwenye juzuu inaitwa juzu amma.
Hebu sikiliza vizuri hapa.
Unaposoma juzu amma kwenye zile alfabeti, mwisho kuna sura inaitwa Tammati Kalimati Rabbika Sidqa.
Katika Qur'ani kuna sura inaitwa suratu Tammati Kalimat.
Uchawi wote lazima una kanuni, na uchawi ni mahesabu.
Sasa nataka nikupeleke shule alifu kwa ujiti ili uweze kuelewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kuyaweka wazi uongo na ushenzi ambao aliyousema na kutengeneza huyu bwana ambaye anaitwa Meshak Salum, ambaye uongo huu ameutengeneza ya kwamba ndio Uislamu upo katika silsila na hali ya namna hiyo, hali ya kuwa mambo haya ni uongo kabisa, tena uliodhahiri. Naye anajinasibu ni mtu aliyosoma vyuo vitatu mpaka vinne katika chuo cha Kigoma, naye anajinasibu ni mwalimu wa madrasa, naye anajinasibu mambo mengi katika dini ya Kiislamu, ikionyesha labda dini ya Kiislamu ni dini ya uchawi na mambo mabaya na mambo maovu. Hapa naomba tuende vizuri kadhalika, ili tuende katika pointi za msingi na tuweze kubaini uongo wake, na baada ya kubaini uongo huu kila mmoja aweze kutafakari tafakuri ya kina kabisa. Ndugu zangu, huyu bwana anasema katika maneno yake, anasema je, elimu ya dunia inapatikanaje na inaonyesha nilifundishwa katika hali ya aina gani, nilifundishwa wapi? Haya ni maneno ambayo yeye anayasema.
Almudunia nilofundishwa inapatikanaje, nilifundishwaje na inatokea wapi?
Lakini akasema wakati tunasoma madrasa, kwa maana yeye wakati anaposoma madrasa tulifundishwa alfabeti katika juzu amma.
Wakati tunasoma madrasa tulikuwa tunafundishwa alfabeti kutoka kwenye juzuu inaitwa juzu amma.
Yani tulifundishwa kwa mujibu wake yeye anasema alifundishwa alfabeti katika juzu amma. Mwisho kabisa katika zile alfabeti kwa mujibu wake namna anavyosema, anasema kuna sura inaitwa.
Unaposoma juzu amma kwenye zile alfabeti, mwisho kuna sura inaitwa Tammati Kalimati Rabbika Sidqa.
Hebu sikiliza vizuri hapa. Hivi kweli ndugu yangu Muislamu, hata wewe mtoto mdogo ambaye upo madrasa kwa sasa, hivi kweli katika Qur'ani kuna sura inaitwa suratu Tammati Kalimat? Jiulize swali la msingi, ndio utabaini ya kwamba huyu mtu amemezeshwa mezeshwa maneno na bila kujua uhakika wa mambo upo wapi katika mazingira kama haya. Qur'ani ina sura 114. Katika sura 114 hakuna sura inayoitwa Tammati Kalimat, hakuna sura inayoitwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunamwambia arudie tena kutengeneza uongo, kwa sababu huu tayari watu wamembaini katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu bwana akaonyesha katika juzuu amma, akasema inasomwa juzuu amma ikifika katika paragrafu ambayo hiyo paragrafu ukiitazama baada ya hiyo ndio unakwenda kuingia katika suratul Fatiha, utakuta watammatu kalimati rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimatihi.
Hii ni surati Tammat. Hii paragrafu ya juu ndio ambayo wote huwa wanaishia. Paragrafu ndogo ya chini hii ndio ufunguo wa elimu ya uchawi duniani.
Lakini baada ya hapo chini kuna abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhath, dhadhagha. Akasema hizi ni katika sehemu ambazo Waislamu hawazisomi sehemu hizo, na hii ndiyo mlango na njia kubwa kabisa ya kujifunza uchawi. Hebu msikilize maneno yake, alafu tumtairi bila ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili muone uhalisia na ukweli wa uongo anaoutengeneza huyu bwana, ili kadhalika kila mmoja ampuzilie mbali naone katika watu Wapumbavu na waliokuwa wajinga, na hata watakayemkubali mtu huyu pia akili zao zitakuwa zimeingia mafuta ya taa katika mazingira kama haya. Sikiliza vizuri katika maneno yake jinsi ambavyo alivyosema katika mazingira kama haya
Ni surati Tamat. Hii paragrafu ya juu ndio ambayo wote huwa wanaishia. Paragrafu ndogo ya chini hii ndio ufunguo wa elimu ya uchawi duniani. Hakuna uchawi duniani kokote isipokuwa una kanuni. Uchawi wote lazima una kanuni, na uchawi ni mahesabu.
ya kwamba abjad, ya kwamba ndiyo mlango mkubwa kabisa wa kujifunza uchawi katika mazingira kama haya. Hiki ni kituko kabisa na ni kichekesho kikubwa sana. Alafu cha ajabu kabisa anasema mimi nilifundishwa na ustadhi wangu ambaye ustadhi huyo ambaye ndiyo alionipa siri nzito ya hii abjadi.
Sasa kwa sababu hiyo ustadhi wangu aliamua kunipa siri hii ambayo wengi huwa wanaluka wanakwenda surati Fatiha kwenye kujifunza, wakati mimi nimeshamaliza juzuu 30 wakati najifunza hii elimu.
Yani watu Waislamu wakifika katika kusoma maeneo hayo huwa wanaruka wanakwenda katika sehemu nyingine, kwa sababu hapo kuna siri ambayo ustadhi wake Ahmadi kama anavyosema yeye mwenyewe ndiyo aliyomfunza siri ya hali ya namna hiyo. Sikiliza vituko sana maajabu. Kisha anajaribu kutaka kuuaminisha umma ya kwamba yeye alikuwa Muislamu na haya ndiyo yanayofundishwa katika Uislamu, hali ya kuwa nafsi yake yeye mwenyewe na hata kwa yeyote anayetuliza akili anabaini kabisa huu ni uongo dhahir, kwa sababu katika Uislamu vitu hivyo hakuna. Katika Uislamu ukiamua kuwa mchawi au mrozi umeamua mwenyewe na wewe ni mchawi na kadhalika. Katika Uislamu havikubaliani masala ya uchawi na Uislamu katika hali ya aina moja au nyingine. Anasema baada ya kujifunza abjadi nililazimika, yani ni lazima usome kitabu kinachoitwa Abu Ma'shar al-Falaki.
Kwa hiyo nikapata ujuzi huo kutoka kwake. Baada ya kujifunza abjadi, ni lazima usome kitabu kinaitwa Abu Ma'shar al-Falaki Kabira. Hiki ndio mlango mkubwa au baba wa milango ya falaki.
Anasema Abu Ma'shar al-Falaki ndiyo mlango mkubwa kabisa kupitia katika kitabu hicho kujifunza katika ilmu za nyota na ilmu za uchawi, yani ndiyo mlango mkubwa kabisa katika mazingira kama haya. Subhanallah, yani huyu jamaa katika watu wajinga kabisa ambao bila shaka wanahitaji kurehemewa, kuhurumiwa tu ni huyu bwana katika mazingira kama haya. Unaposema Abu Ma'shar maana yake ni baba wa kumi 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 kumi. Nini maana ya kumi kumi? Akasema hapa watu wanajifunza ilmu za nyota. Angalia uongo wake sasa. Akasema pia ilmu hii ya nyota imegawanyika katika mafungu manne.
Huwezi ukajua mwanzo wa falaki bila kujua aina 12 za nyota au milango 12 ya nyota, na nyota zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne.
Sikiza maajabu sasa. Hapa ndo nataka uone huyu anayejinasibu ana ilmu ya thanawi, amesoma vyuo vinne mpaka vitatu mpaka vinne katika mji wa Kigoma, kasoma ilmu mpaka Ghazali kaenda. Mtu huyu ambaye anayejinasibu katika hali ya namna hiyo, sikiliza haya maneno yake, we mwenyewe utapata majibu yaliokuwa sahihi kabisa. Anasema nyota zimegawanyika katika sehemu nne. Anasema katika makundi haya ya nyota ambayo yamegawanyika, kundi la kwanza kuna kundi linaloitwa bahthun.
Makundi makubwa manne ambayo kundi la kwanza tunasema ni bahthu, ambayo ni upepo,
Yani kundi la kwanza la nyota linaitwa bahthun. Maana yake hii bahthu ni upepo. Sikiliza maneno haya, bahthu maana yake ni upepo kwa mujibu wake namna anavyosema. Kundi la pili la nyota linaitwa turabun,
na kundi la pili tunasema ni turabi, yani udongo.
na kundi la tatu linaitwa maun, na kundi la nne linaitwa narun.
Kundi la tatu tunasema almau, yani maji, na kundi la nne tunasema ni naru, yani moto. Kwa nyota zimegawanyika kwenye makundi makubwa manne.
Subhanallah. Akatafsiri turabu ni udongo, mau ni maji, naru ni moto. Sasa twende katika lile kundi la mwanzo ili tubaini unapokuwa muongo, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala huondosha ufahamu wako, na baada ya kuondosha ufahamu hujikuta bila shaka wala wasiwasi, unapoleta uongo wako watu wanabaini kutokana na uongo Umeoleta umeongea uongo wa dhahir, na watu watajua katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwa yoyote ambaye amesoma lugha ya Kiarabu, unaposema bahthun, bahthun ndio upepo.
Makundi makubwa manne, ambayo kundi la kwanza tunasema ni bahthu, ambayo ni upepo,
Ukisema bahthu maana yake ni utafiti au upekuzi, ndio maana ya neno bahthun, na hii ni masdar min fi'li bahatha yabhathu bahthan, bahtha yabhathu bahthan. Hii ni masdari inatokana na neno bahatha, ametafiti au ametafuta. Yabhathu anatafuta, bahthan kutafuta. Kwa hiyo unaposema neno bahthun alafu ukawatafsiria watu ndio upepo, labda watu wasiojielewa, kwa sababu Wakristo wana tabia moja, hata mtu akitamka tamka vimaneno maneno visivyojulikana akavinasibisha kwamba hiki ni Kiarabu, wao wanapiga haleluya, wanaona kama ni Muislamu, kumbe ni upuuzi mtupu. Sasa ndio huyu bwana anasema bahthu maana yake ni upepo. Subhanallah, yani watu wamemuona katika watu wajinga na wapumbavu ambao uongo wake kashindwa kuutengeneza vizuri. Huyu bwana amekuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo twende sambamba ndugu zangu katika hali za namna hiyo. Na kisha akaja akasema baada ya kujifunza sasa baada ya kuwa tayari amejifunza na kuwa na elimu hii hapa kila yani, baada ya kuwa tayari yeye kajifunza katika ilmu hii ya kichawi kama anavyosema yeye mwenyewe, ni elimu ambayo watu hawaipati kwa yani, watu hawaipati yani, hawaipati kitaratibu hizi, lazima watu wanyenyekee. Yani umnyenyekee mtu mwenye ilmu hiyo ndio aweze kukupa, kwa sababu huu ni ujuzi. Haya ni maneno ameyasema yeye mwenyewe.
kwa sababu elimu hii hapati tu kila mtu. Elimu hii ni elimu ambayo watu wanaipata kwa shida, inanyenyekewa sana kuliko unavyofikiri.
Lakini akasema kuna malengo gani kwa mimi, kwa yeye maana yake kuna malengo gani kwa mimi ninayetaka kuwa ustadhi ni kujifunze elimu kama hii? Hili ni swali ambalo ye mwenyewe kauliza na akatoa majibu yake ye mwenyewe.
Lakini ilikuwa ni kuna sababu gani ya mimi ambaye nina malengo ya kuja kuwa ustadhi nifundishwe elimu kama hii?
Yani kuna maana gani ya yeye ambaye anayetaka kuwa ustadhi wa madrasa ajifunze ilmu hii ambayo yeye anainasibisha ni ilmu ya uchawi? Kuna maana gani sasa? Akasema ilmu kama hii ipo kwenye makundi ya jihadi. Angalia maajabu haya ya huyu mtu alivyomuongo.
Elimu kama hii ni elimu ambayo iko kwenye makundi ya jihadi.
Anasema ilmu hii, kwa maana ilmu ya uchawi, ipo katika makundi ya jihadi. Alafu akaanza kutafsiri akasema jihadi imegawanyika kwenye makundi matatu.
Jihadi imegawanyika kwenye makundi matatu.
Akasema kuna jihadi nafsi,
Iko kwenye makundi ya jihadi, kuna jihadi nafsi,
lakini kuna jihadi maaluhu.
kuna jihadi maaluhu,
Na nukuu vile vile alivyosema yeye, jihadi maaluhu. Alafu kadhalika kuna jihadi sahrain.
kuna jihadi sahrain.
Akasema, akatoa tafsiri sasa ya maneno yake hayo aliyoyatamka. Akasema kuna jihadi ya uchawi, ya maana ya sahrain ndio uchawi kwa mujibu wake yeye. Nitakuja hapo nibainishe vizuri.
Kuna jihadi ya uchawi, kuna jihadi ya kutoa nafsi yako na kuna jihadi ya kutoa mali yako.
Akasema kuna jihadi ya nafsi, lakini kuna jihadi ya kutoa mali yako. Haya ni maneno kayasema mwenyewe. Sasa hebu tuende vizuri katika jambo tu la ufahamu, ili tujue kabisa ya kwamba mtu huyu ni muongo na ni mzandiki, na yoyote yule ambaye atakayeyakubali maneno yake haya, bila shaka mtu huyo atakuwa naye ni usinibaini, kwa sababu uongo wake wala hauhitaji maarifa wala ilmu kubwa kuubaini uongo wake. Sikiliza vizuri sasa. Anasema ilmu ya uchawi ni ilmu ambayo inafanya kazi katika jihadi. Hivi ni mahala gani katika sheria inakubalika ilmu ya uchawi? Mahala gani? Utaona kama huyu mtu kapangwa na hata ye mwenyewe hakujua anachokisema ni kitu cha aina gani. Lakini akasema jihadi imegawanyika katika makundi matatu. Kuna jihadu nafsi, Jihadi ya nafsi yako wewe mwenyewe kama alivyosema, na jihadu maaluhu.
Kuna jihadi ya kutoa nafsi yako na kuna jihadi ya kutoa mali yako.
Huyu mtu ambaye anasema kasoma ana kiwango cha thanawi, alafu anasema jihadu maaluhu, kwamba ndio jihadi mali, jihadi, yani hata vitafsiriki maana yake ni nini. Lakini Wakristo wakiasikia maneno haya wanapiga haleluya, wanaona alikuwa Muislamu, kumbe kakudanganyeni na anawadanganyeni kwa upe, mchana kwa upe kabisa katika mazingira kama haya. Haya, akasema kuna jihadu sahrain.
Kuna jihadi sahrain, kuna jihadi ya uchawi, kuna jihadi ya kutoa nafsi yako na kuna jihadi ya kutoa mali yako.
Sahrain, yani eti ndio jihadi ya uchawi. Jamani, uchawi ndio unaitwa sahrain. Aya, huyu mtu ambaye anayesema kasoma vyuo vitatu mpaka vinne na ana ilmu ya thanawi, hajui hata uchawi kwa lugha ya Kiarabu unaitwaje, anasema sahrain. Subhanallah. Yani Mwenyezi Mungu akitaka kukuumbua na kubainisha, wallahi Allah huleta sababu za watu wakujue uongo wako na uzandiki wako katika mazingira kama haya. Kwanza sisi katika Uislamu hakuna jihadi hizi ambazo umezitaja wewe. Jihadi ya uchawi hatuna sisi, na wala jihadi maaluhu hatuna kabisa. Hatuna kitu kinachoitwa jihadu maaluhu, hakipo kabisa katika Uislamu, wala jihadu sahrain wala sahra hatuna kabisa katika vitu vya namna hiyo. Sasa utaona hivi hiki ni kituko. Huyu mtu kasoma wapi huo Uislamu ambao anasema ameusoma huo Uislamu? Sasa akaja akasema kwa hivyo kuwa na ilmu hii ni kuwa na ujuzi ambao baadaye unaweza kukusaidia kwenye kulingania dini. Yani ukiwa mchawi, uchawi unaweza kukusaidia kwenye kulingania dini, lakini kadhalika kulinda heshima na mengine mengi. Yani uchawi unaweza ukalinda heshima na mengine mengi.
Kuwa na elimu hii ni kuwa na ujuzi ambao baadaye unaweza kukusaidia wewe kwenye kulingana dini, kulinda heshima na mambo mengine mengi mengi ambayo watu wengi wanayatumia kwenye ulimwengu huu tulionao.
Yani huyu mtu ni mtu mnafiki sana huyu, tena mtu muongo kupita maelezo. Wapi mahala palipoandikwa au paliposema yani uchawi unalinda heshima, uchawi ndio mahala pa kulingania dini? Yani huyu mtu sina hata haja ya kunukuu aya, kwa sababu upuuzi wake kila mtu mwenye akili timamu anaubaini kwa haraka sana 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 katika mazingira kama hayo. Sasa akasema baada ya kujifunza ilmu hii, kwa maana ilmu ya uchawi kama anavyosema yeye, kwa maana abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhad, dadhagha. Anasema baada ya kujifunza ilmu hii nini kilichotokea? Nilibahatika kuwa mwalimu wa madrasa.
Basi baada ya kujifunza hii ilmu nilibahatikiwa na mimi kuwa mwalimu wa madrasa.
Yani baada ya kujifunza ilmu hiyo alibahatika kuwa mwalimu wa madrasa. Nilikuwa nafundisha madrasa ipo pale Mwanga, msikiti wa Ijumaa.
Nilikuwa nafundisha madrasa iko pale Mwanga, msikiti wa Ijumaa, Mwanga Regeza Mwendo, mkoani Kigoma.
Mwanga Regeza Mwendo. Sikiliza maajabu, anasema alikuwa anafundisha madrasa iko pale Mwanga, tena pale Mwanga msikiti wa Ijumaa, tena Regeza Mwendo. Hakuutaja msikiti wenyewe unaitwaje, kwa sababu misikiti yote ina majina yake. Hakutaja huo msikiti wa Mwanga Regeza Mwendo unaitwaje, na hiyo madrasa iliyo katika msikiti huo inaitwaje, hakutaja.
Nilikuwa nafundisha madrasa iko pale Mwanga, msikiti wa Ijumaa, Mwanga Regeza Mwendo, mkoani Kigoma.
Hii inaonyesha dhahiri kabisa anajua kama atataja mahala fulani lazima watu watakuja juu na watamwambia ni lini uliwahi kuwa katika maeneo haya. Ndio maana akataja katika hali za namna hiyo. Tena mkoani Kigoma, mimi ni mzaliwa wa hapo.
Mimi ni mzaliwa wa hapo na nimezaliwa kwenye familia hiyo ya Kiislamu.
Anasema hivyo yeye, mimi ni mzaliwa hapo na nimezaliwa katika familia hiyo, bila kuitaja familia hiyo ni familia gani, haisemi. Nimezaliwa katika familia hiyo ya Kiislamu. Baada ya kukabidhiwa madrasa nilianza kazi ya uganga.
Baada ya hapo nilipokabidhiwa madrasa nilianza moja kwa moja kazi ya uganga.
Ndivyo anavyosema yeye. Na hapa leo nitaishia mimi hapa, ili kadhalika tuendelee na episode inayoendelea, muone uongo wake namna alivyoeleza katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, hapa nataka nitoe maalumati kidogo na ilmu kidogo katika mazingira kama haya. Huyu bwana pale ambapo aliposema ya kwamba abjad hawaz, ya kwamba hii ndiyo njia ya kujifunza uchawi, kwa sababu tu kaona kwamba palipoandikwa abjad kuna hisabu ziko chini ya maneno haya, hawaz kuna hisabu ziko chini ya maneno haya, huti kuna hisabu ziko chini ya maneno haya, kaliman kuna hisabu ziko chini ya maneno haya, saafasi kuna hisabu ziko chini ya maneno haya, karashat na dhadhagha. Alivyoona vile akajua kumbe kwa namba hizi zinaonyesha uchawi. Subhanallah, subhanallah. Sasa nataka nikupeleke shule alifu kwa ujiti ili uweze kuelewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa ajili ya Wakristo wote na wale ambao wanaotengeneza tengeneza uongo katika Uislamu. Kuanzia leo mkome kuringa. Tunasema abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhadh, dhadhagha tusamma min arrawadif. Kitaalamu haya maneno yanaitwa arrawadif. Nini maana ya rawadif? Arrawadif maana yake ni marajii, ni marejeo ya kurejea katika kusoma kwako. Unapotaka kusoma vizuri, alfabeti zikae vizuri, lazima urejee katika maneno haya. Wakanat tanqusu anil ahrufi alarabiyya, na haya maneno kuna baadhi ya harufi za Kiarabu zilikuwa zimepungua, bisittat hurufin, harufi sita zilikuwa hakuna kabla ya hapo. Kabla an yajmaaha Nasiru ibnu Asimi, kabla ya kuzikusanya harufi zote, mtu mmoja alikuwa anaitwa Nasir ibnu Asimi alladhi yuaddu min ulamai nahwi albarizi fi zamanihi, ambaye alifahamika sana sana sana, ni mtaalamu sana wa ilmu ya nahau, kwa maana ilmu ya grama katika wakati wa zama zake, ndio alikuwa mtu mwenye grama kubwa sana sana. Nasir ibnu Asimi ndio ambaye alioandika katika mfumo wa hali ya namna hiyo. Wayuqalu annahu awwalu man wadaa nuqata, na inasemekana huyu bwana mkubwa Nasir ibnu Asimi ndiyo mtu wa mwanzo ambaye alioandika nukta ala alhurufi, juu ya harufi fi lughati alarabia, za lugha ya Kiarabu, biamrin min alhajjaj ibn Yusuf, kutokana na amri ya bwana mkubwa anaitwa Hajjaj ibn Yusuf. Akamwambia andika, ili kadhalika watu wasome kwa ufasaha, wasome vizuri. Ndio maana ya kuwa unaziona hizo abjad, hawaz, huti, kalman, qarashat, thakadhi, dadhagha. Waqad ikhtulifa qadiman, twende vizuri hapa, watu wa zamani na wataalamu walikhtilafiana haula madha tuni, yani katika upande maana ya abjad, hawaz, huti, kalman, safas, qarashat, thakhadh, dhadhagha, nini maana yake? Watu walikhtilafiana katika sala hili. Nini walisema? Fadhahaba alba'd, baadhi ya watu wenye ilmu na ulama wakaenda mno ila anna hadhihi asma'u muluki qaumi Madianan, wakasema haya ni majina ya wafalme waliopita katika miji ya Madiana. Yani Abjad ni jina la mfalme aliyopita katika mji wa Madiana. Hawaz, Huti, Kaliman, Karashat mpaka pale Dhadhagha. Wakasema baadhi yao ni majina ya wafalme ambao walioimiliki miji ya Madiana katika zama hizo. Wakanu yamtazuna biannahum jababira, lakini kadhalika na walikuwa wanashindana katika kufanya ujeuri na kibri katika dunia. Ndio maana yakaandikwa yale majina yao ili watu wajue walipita watu walikuwa mafedhuli, majeuri katika mazingira kama haya. Lakini wa hunaka qaulun akhar, baadhi ya wanavyuoni wanasema bi annaha asmaul ayati sita, abjad, hawaz, huti, kalman, qarashat, thakhadhi, badhagha. Wanasema ni majina haya, ni majina ya masiku sita, allati khalaqa Allahu fiha ad-dunya fi taurati alqadima, majina ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumbia dunia katika hayo masiku sita, na haya utayapata katika Taurati ya zamani, sio hiyo Taurati iliyovurugwa vurugwa. Ile Taurati yenyewe ndio utakuja kuyapata majina haya: Abjadi, Hawaz, Huti, Kalman, Safas, Karashat, Thakadhi, Dhadhagha, majina ya masiku sita.
Sasa wewe unaposema kwamba huu ndio ufunguo wa uchawi, subhanallah, tunakuhurumia sana sana. Tunasema katika watu ambao majahil murakkabun, wewe ni namba moja, na atakaye kukubali katika mazingira kama haya, naye pia akili yake itakuwa ina mashaka katika mazingira kama haya. Lakini hisabu aljumal, hisabu zile namba zinatoka wapi? Sikiliza haya maneno. Tunasema juz'un min nidhami hisabi aljumal alladhi arrafahu alarab qadiman. Sehemu ya mahesabu ni sehemu ambayo Waarabu ndio walitangulia kujua mahesabu kuliko mtu yoyote duniani. Mtu wa mwanzo kutambua hisabu alikuwa ni Mwarabu katika mazingira kama wa hadha alhisab yaj'alu likulli harfin min alhurufi alabjadiyya adadan min alwahidi ila alalifi. Anasema na kadhalika, na hizi hisabu wameziwekea idadi wataalamu katika hurufu za abjadi, adadan min alwahid, kwa kuanzia moja, kwa kuwa ni alifu, alifu ndo ameifanya namba moja, b ikawa namba mbili, jimu ikawa namba tatu, kutokana na abjadi namna zinavyokwenda wameziwekea hisabu. Kwa nini? Na wameziwekea hisabu katika utaratibu gani? Ala tartibin khasin, katika utaratibu maalumu wa maarufu tena unaojulikana. Anna likulli hadaratin nidhaman litarqim, ya kwamba kila zama na kila watu na kila watu wenye taaluma fulani wana taratibu za namba zao. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unakwama wapi? Na baadhi ya watu ambao wanajua abjadi hawazi ni uchawi, mnakwama wapi nyinyi? Hizi ni namba tu, taratibu za namba zimewekwa kwa sababu wataalamu wa namba ni Waarabu bana. Katika mazingira kama haya dunia nzima watu wanajua hilo. Sasa wewe unasema vitu vya aina gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii nilikuwa nataka nitoe ilmu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Usikose episode namba 3, tunaendelea kubainisha uongo wake mpaka tutapomaliza klipu yake nzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.